Kwenye vyombo naomba ukae makini sana. Na kila mtu aongee kwa uchungu. Kila mtu aseme yule mtoto alikuwa ananiondolea aibu. Sema yule mtoto alikuwa ananiondolea aibu. Ataamka tena. Ongea kwa ujasiri, ongea kwa ujasiri. Sema yule anayeandaliwa kuondoa aibu. Kama Mungu wangu aishivyo, atainuka tena. Atainuka tena. Kwa jina la Yesu. Naomba mpigie Bwana makofi kama unaogopa. Kuna maiki ziko ndio maana tusikizane hapa. Kila mtu aseme sio ombi. Sema ni lazima. Sitalia tu. Ni haki mama. Mtoto wako alikuwa mzuri na naye unaambiwa sasa hivi anavuta bangi. Sema mchungaji tusikie. Mama hutaki harusi? Eh? Wewe hutaki? Eh? Mtoe uko leta. Leta huku mbele. Na mimi natamka leo. Kama nyumbani kwako kuna genius, haki ya Mungu, watakufa waliomloga, watapotea wao. Niambie, kuna watu wanatakiwa tusaidie. Bwana asifiwe. Amjui kuna watoto wanatakiwa wawe wa kimataifa. Piga kelele, sema kama wamemzima. Sema leo atolewe. Atolewe. Sema ni leo leo. Umesikia nani Isaya? Mtoto wako anapigwa vita kwa sababu anajua yeye ndiye amebeba sura yako. Watakutesa wao, lakini mtoto wako hatakubali uteseke. Watakusukuma sukuma, lakini kuna mtoto anakuja kumwambia mama, utateseka tena. Kaa hapa na kujengea hapa. Unasikia mwanangu? Kuna saa inafikaga hata kama mama hajai kula raha, mama, saa bwana ikifika unashangaa watoto wanakuheshimisha, wanajenga mji mzuri, wanajenga mazingira ya maisha yako. Alo, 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 amina. Atoke nyuma alete mbele, atoke kwenye vita alete kwenye maisha. Piga kelele, sema wanaomzuia, wanaomzuia, sema leo, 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 leo. Wataachia hiyo njia, wataachia huyo mtoto, hata kama ni mdogo, watamwachia na huyo mtoto. Matokeo yaanze mapema, matokeo yaanze kuonekana mapema, yaanze kuonekana, yaanze kuonekana, yaanze kuonekana mapema, mapema, mapema. Huyo mtoto tunatangaza majibu, tunatangaza mafanikio, tunatangaza utajiri. Hakika nakwambia, hakika nakueleza, piga kelele, sema leo, leo, mwanangu, mwanangu, naachiwa, naachiwa, sema leo. Mtoto alikuwa anamjengea mama yake, mtoto alikuwa anamfanyia mama yake vitu vizuri. Tunaambiwa yule mtoto amefetuka kichwa. Tunaambiwa sasa hivi anasema anajinyonga, shetani. Tunaambiwa sasa hivi mambo yake ana pressure inashuka na Maliki, sema leo. Huyu mtu leo. Sema leo. Kama umeshika watu wetu, mwachie hiki. Mwachie. Hebu ongea kwa sauti. Naweka dhamana hapo chako.
Leo watamwachia katika jina la Yesu. Leo watamwachia hapo anapokaa, watamwachia hapo anapopita, watamwachia hapo anapotesekea. Leo tutamwachia. Anikumbuke, anikumbuke, aniwaze, anione.
Usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia, inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote.
Kila mtu aseme nabii mkuu. Nabii mkuu. Ongea kwa sauti. Nabii mkuu. Sio yule unayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka yule anayedharauliwa kwa kauli ya nabii mkuu avae simama zangu. Simama. Sasa usikubali nikwambie hebu na unanitengeneza. Sawa. Kila mtu aseme cheo chake kimeondoka. Mtoto wako asikubali kuazimana mavazi na mtoto wa mtu aina yoyote. Usikubali kumpa mtu kanga yako wala kiatu chako. Akimpa hicho kifaa, manake amechukua shepu yako yote. Haleluya. Hatutatoa sura zetu kwao, wala hatutatoa shepu zetu kwao. Haleluya. Mtu mmoja aseme aliyechukua vazi la mwanangu hatachukua shepu yake. Kabisa. Tunanisikia tunaongea watu wa Mungu. Tunarudisha kuanzia kiatu mpaka kofia. Kama una tabia ya kuazima wivi ya mtu, wewe chukua ya watu, lakini ya kwako stop. Haleluya. Maana akichukua wivi amechukua ufahamu wake wote. Akichukua kanga ya mtu amechukua yani ule ustiri wako. Bila sema awe na mavazi ya kumstiri. Ukiona mtu anakuomba ile vazi, maana yake alisikia mahali unasifiwa. Akasema hebu nivae hapo kidogo. Maana yake watoto wetu tunawakomboa kuanzia mavazi. Wakiwa shule, wakiwa nyumbani, wakiwa kanisani, wakiwa popote, hawataomba vazi. Msikia Abigail? Hebu simama. Hebu simama nikusemeshe kidogo. Nyanyuka mara moja. Hivi. Maanake hili vazi ni la waliokufa. Muondoeni kwanza roho za kufa, umlete katika ulazaro alio nao, akiniona atakuwa hai. Vazi la aliyekufa anaweza akalikufichia usijue ni la aliye kufa. Na kuna watu wanavaaga sare kwenye msiba, zile sare kwenye msiba, kuna watu wanaziunganisha na misiba, wanaziunganisha na vifo, wanaziunganisha na matukio. Baada ya msiba kuisha, unasikia nakwambia mimi nakupa hili vazi. Alitaki. Alipouziwa bidi kubwa nyekundu. Bwana asifiwe sana. Hataki tena hilo vazi. Baada ya msiba kuisha, hataki. Anaondoka kwenda nyumbani na mavazi yake aliyotoka nayo wapi? Nyumbani. Lakini lile vazi la msiba anampa mtu pale pale. Haondoki nalo. Kama nakosea, sema mfalme tabia.
Lakini nakwambia hutaunganishwa na waliokufa. Tupa hilo vazi katika jina la Yesu. Kila mtu aseme mtoto wangu akiwa anasoma, wanaopewa vitu na bibi yao hawatamuona. Na hivyo vitu vinafanyika sana sana mashuleni, ndipo nyota za watoto wetu zinaondoka, ndipo akili zao zinachukuliwa. Huyu mtoto alikuwa anashika kichwa asubuhi, alikuwa lango la shule, yaani shule ilikuwa inamtegemea. Ghafla unashangaa yule mtoto anamaliza shule akiwa zero, anamaliza shule akiwa elewi. Oh, napiga kelele mbele za Bwana katika jina la Yesu. Waliopeleka nyuma wamwachie katika jina la Yesu. Huyo binti yako, huyo kijana wako, huyo mjukuu wako aende mbele, apite mbele, aende mbele, awapite katika jina la Yesu, awapite katika jina la Yesu. Wanyanyue, wanyanyue watoto wako, wanyanyue watoto wako. Piga kelele, sema kwa imani, nawapeleka mbele, nawapeleka mbele, nawapeleka mbele. Sema leo mbele. Yule mtoto aliposema mama, nitajitahidi kusomesha wadogo zangu, mama alilipa ada moja tu, nyingine hajalipa. Hataki. Sio kwamba hana hela, sio kwamba uwezo hamna. Kuna mtu aliyemtoa kwenye nyota, alikuwa anataka kuifanya familia yenu ijulikane, anataka kuifanya boma lako liwe juu. Mimi nasema Yesu akamwonea huruma. Okay, hebu tuangalie hapa. Nisaidie kuangalia hapa mtoto Luka mlango wa 8 hapo mbele kidogo 8:42. Kimbia sasa. Kama unasoma unakaa kama mtumishi. Luka 8:42. 8:42.
Kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja.
Tulia. Kila mtu aseme wakati ana neema. Sema anafatwafatwa sana. Anafanyaje mama Riziki? Anafatwa. Mama mdogo. Wewe. Wewe si fulani. Kila mtu aseme anafatwafatwa. Anafanyaje? Anafatwa. Yaani hiyo neema alionayo inasababisha mpaka watu watoke Moshi wanakuja Arusha. Anafatwafatwa. Yaani mtoto wako ni naye anafatwa. Kila mtu aseme roho za mafatilizi.
Roho za mafatilizi.
Sema achia.
Achia.
Piga kelele, sema achia.
Achia.
Anafatwafatwa sana. Sikiliza, ili somo linalofundisha hapa linataka watu wenye akili ya kiroho, sio wenye wazimu ya kiroho. Wenye akili ya kiroho wanaelewa sana kitu tunachofundisha, lakini wale wenye wazimu bado vitu vinafanyaje? Vinaenda. Piga kelele, sema leo. Leo. Mtoto wangu hata songwa songwa. Nasemaje mzee? Njoo. Njoo baba. Njoo. Nataka kununua gari. Hajakaa sawa. Hebu sema ameanza mikakati ya gari. Wakati anaanza.